Joyce Meyer Ministries.
Sawa. Wikendi hii nimekuwa nikifundisha kuhusu mabadiliko ambayo inamaanisha kugeuzwa. Kugeuzwa kikamilifu. Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kikamilifu kwa kufanywa upya nia zenu. Ikiwa tunataka maisha yetu yabadilike, ni sharti tubadilishe akili zetu kuhusiana na jinsi tunavyoona mambo na jinsi tunavyofikiria kuhusu vitu. Basi naamini kwamba mabadiliko makuu zaidi ni kile ambacho Mungu hufanya ndani yetu na jinsi anavyotubadilisha kutoka hali yetu ya hapo mwanzo na kutufanya tuwe kile anachotaka tuwe. Na ni safari ndefu, si kitu kinachofanyika mara moja, si kitu kinachofanyika mara moja, ni kitu kinachochukua muda mrefu. Na ikiwa unataka kufurahia safari yako na Mungu, basi huna budi kuwa na subira na ufahamu kwamba ingawa hujafika mahali unapotaka kufika, hiyo haijamfanya Mungu akukasirikie. Bado anakupenda katika kila hatua unayopiga. Na naamini kwamba jambo muhimu ni kwamba kile Mungu anataka tufanye ni tuendelee kupiga hatua mbele. Sijui wewe, lakini mimi napenda kupiga hatua mbele. Napenda kujua kwamba naelekea mahali fulani, hata kama bado sijafika mahali hapo, angalau unajua kwamba naelekea hapo. Na huwa tunawaambia watu na tumekuwa tukiwaambia kwa miaka mingi kwamba huenda hujafika mahali unapotaka kufika, lakini shukuru Mungu kwamba hauko mahali ulipokuwa hapo awali. Na nawahimiza sasa, sikilizeni, nataka kuwahimiza asubuhi ya leo, msisimke kwa sababu kufikia sasa mmekuwa kwa kiasi fulani. Msiwe daima mnazingatia kile ambacho hamjakuwa, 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 bali muwe na msisimko, na wakati mwingine mchukue muda wa kutafakari kuhusu mabadiliko ambayo yametokea maishani mwenu tangu mwanze safari yenu na Mungu na mahali mmefikia wakati huu. Wangapi kati yenu mmekuwa wazuri zaidi kuliko hapo awali? Sawa. Namshukuru Mungu. Basi naamini kwamba mabadiliko makuu zaidi ni kuona mtu ambaye ana ubinafsi, anajifikiria yeye peke yake, mwenye kiburi, anayeamini uwezo wake mwenyewe, anabadilika na kuwa kama Kristo, anakuwa mtoto wa Mungu asiye na ubinafsi na anayetembea katika upendo. Hilo ndilo lengo letu, kutembea katika upendo, si upendo wa kidunia unaoyumbayumba kulingana na kile ambacho watu wanafanya, bali upendo wa Mungu wa agape unaopenda kwa sababu Mungu ni upendo. Njia nzuri ya kuomba ni kusema, Mungu nipe upendo, niwezeshe kuwa mtu ambaye amejazwa kikamilifu na upendo. Amri kuu zaidi ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Nafikiria Biblia kwa sehemu kubwa ni kitabu kinachohusu mahusiano. Kinahusu uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu na watu, lakini pia kwa sehemu kubwa kinahusu uhusiano wetu na sisi wenyewe. Sijui kama umegundua au la kwamba sehemu kubwa ya Biblia huzungumza kuhusu jinsi Mungu anavyotaka tujione sisi wenyewe na mtazamo anaotaka tuwe nao kwetu sisi wenyewe. Mungu anataka ujipende wewe mwenyewe, si kwa njia ya kibinafsi, bali kwa njia yenye usawa kama inavyostahili. Hataki uwe unajipinga wewe mwenyewe na uwe daima unaona kile hakiko sawa maishani mwako, bali anataka uone kile ambacho amekuumba uwe, na kwamba ingawa bado hujafika, uko safarini. Kila mtu aseme niko safarini. Basi nafikiri ili uone mabadiliko kama hayo maishani mwako, kimoja chapo cha vitu vya kwanza tunavyopaswa kufanya ni kufahamu sisi ni kina nani katika Kristo na tuishi kulingana na utambulisho huo. Sasa namaanisha nini nikisema sisi ni kina nani katika Kristo? Tunapozaliwa upya, tunawekwa ndani ya Kristo, naye anakuja kuishi ndani yetu. Tunakuwa kitu kimoja. Basi yeye akiwa ndani yetu, kwa imani tunashiriki katika utambulisho wake wote, katika kila kitu kilicho chake na katika kila kitu ambacho ametekeleza. Yesu ni mwadilifu kikamilifu. Hana kosa lolote.
Na je, unajua kwamba Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Basi katika Kristo kimoja chapo cha vitu tulivyo navyo sasa ni uadilifu badala ya uovu. Si hilo ni jambo zuri ajabu? Hebu tuangazie Warumi 3:23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Napenda hiyo. Haisemi kwamba sisi sote tulitenda dhambi na tulipungukiwa. Tunapungukiwa kila siku, kila dakika. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. Kila mtu aseme wote. Wangapi kati yenu mnakubali kwamba sote tumetenda dhambi? Sawa. Lakini unajua nini? Si kila mtu anajua hivyo. Na hata kama wanajua, wanaweza kuona ni vigumu kukubaliana na jambo hili linalofuata. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Hiyo inamaanisha wanachukuliwa kana kwamba hawajawahi kutenda dhambi na wamefanywa waadilifu mbele za Mungu kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Basi katika Kristo tumefanywa kuwa waadilifu mbele za Mungu. Unajua jinsi lilivyo jambo zuri ajabu na la kuweka huru kama hutahitaji kutafakari juu ya kasoro zako kila wakati. Ni mimi peke yangu ndani ya jengo hili ndiye ninayesisimuka kwa sababu ya hiyo. Si hilo ni jambo jamani, nilizingatia kasoro zangu kwa miaka mingi. Na unajua dunia imejaa watu ambao watafurahia sana kukuambia kuhusu kasoro zako. Wanakuwekea matarajio na sheria nyingi ambazo unapaswa kufuata, eti hayo ndiyo mambo tunapaswa kufanya. Hata majarida yanatuonyesha umbo tunalopaswa kuwa nalo, lakini unapaswa kukumbuka kwamba picha hizo katika majarida zimesafishwa kabisa na ni za vijana ambao hawana mafuta mwilini. Sijui, lakini mtanisamehe, sidhani Hawa wa Biblia alikuwa na mwili kama huo. Alikuwa na nyama kidogo katika mifupa yake. Amen. Lakini unajua hayo ni maoni yangu binafsi. Basi nimesema hayo hayahusiani na kile ninachofundisha leo, lakini bado ni mambo mazuri. Ninaposema kwamba sisi ni waadilifu, simaanishi kwamba tunafanya kila kitu kwa njia sahihi. Na hilo ndilo jambo la ajabu kuhusu swala hili. Sisi sote tunapungukiwa na utukufu wa Mungu. Tayari leo asubuhi umetenda jambo baya. Mimi pia tayari nimetenda mambo mabaya. Leo asubuhi nilikuwa na fikira za kipumbavu. Je, umewahi kuwa na fikira za kipumbavu akilini mwako? Yaani, unajipata unafanya shughuli zako, lakini yale yaliyo akilini mwako ni mambo ya kipumbavu kabisa. Kisha ghafla unajiuliza, nafanya nini? Mbona nafikiria mambo kama hayo? Basi Biblia inasema kwamba tunapotenda dhambi, hatutendi dhambi kwa matendo peke yake, bali pia katika fikira na maneno. Fikira, maneno na matendo. Kwa hivyo ni bora tuache kujaribu kuwa bila dosari na tuache kuhisi kana kwamba Mungu atatukataa au atatukasirikia tusipofanya kila kitu bila kukosea kila siku. Sasa pengine mtu anaweza kusema, Joyce, si unafanya jambo la hatari kuambia watu hivyo? Je, wakifikiria kwamba hiyo inamaanisha ni sawa kufanya dhambi? Basi unajua nini? Sina wasiwasi wowote kuhusu hilo na nitawaambia kwa nini. Ikiwa unampenda Mungu vya kutosha kiasi kwamba umekuja hapa Jumamosi asubuhi ili usikie neno lake, basi wewe si mtu anayeamka kila siku na kutafuta kijisababu cha kutenda dhambi. Basi nitakusaidia kwa kukuambia kwamba tia juhudi kadri ya uwezo wako, kisha hayo mengine mwachie Mungu. Na kila siku utaimarika zaidi na zaidi na zaidi, polepole pole, kutoka utukufu hadi utukufu. Hivi majuzi nilisema mimi na Dave tumekuwa katika ndoa kwa miaka 48, na katika miaka 40 iliyopita ambayo nimekuwa nikisoma neno la Mungu kwa dhati, kusema ukweli, Dave amehisi kana kwamba amekuwa katika ndoa na wanawake 20 tofauti.
Na nawaambia bado sijafika, lakini hakika siko kama nilivyokuwa hapo awali. Na hilo ndilo jambo ambalo neno la Mungu linapaswa kutufanyia. Amen. Tunabadilishwa tufanane na mfano wake. Amen. Lengo letu ni kuwa kama Kristo, na lengo letu ni kuwahudumia watu na kushughulikia vitu na hali mbalimbali kama vile Yesu alivyofanya alipokuwa hapa. Namshukuru Mungu kwamba hatufuati matarajio ya dunia, bali Yesu ndiye mfano tunaofuata. Kwa hivyo napenda hiyo kwamba tunapungukiwa. Si kitu kinachotendeka mara moja tu. Siwezi kuwa katika hali mbaya kisha ghafla na kuwa sawa kabisa. Tunapungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini sote tumehesabiwa haki kupitia Kristo. Ni katika Kristo, si katika tabia zetu. Sifanyi kila kitu kwa njia sahihi, lakini bado nimehesabiwa haki. Na hii ndio sababu kwa nini jambo hili lina umuhimu mkubwa. Sasa tafadhali sikiliza, huwezi kamwe kudhihirisha kitu ambacho huamini unacho. Basi itakuwa ni upumbavu mkubwa ulioje, na mara nyingi watu hufanya jambo hili. Nishatufanye hiki, nishatufanye kile, unahitaji kufanya hiki, unahitaji kufanya kile. Na hivyo ndivyo dini hutufanya tuwe. Dini tu bila uhusiano hutufanya tuwe hivyo mara nyingi. Inatutwika mizigo ya masharti na maagizo na miongozo mingi kuhusu tabia tunazopaswa kuwa nazo, lakini kamwe haituambii sisi ni kina nani katika Kristo. Amen. Ikiwa sijui kama namiliki kitu fulani, siwezi kukidhihirisha. Kama ungeniambia nipe shilingi 10, siwezi kupa hiyo shilingi 10 kama sijui ninayo. Basi unawezaje kudhihirisha tabia nzuri zaidi ikiwa hujui kwamba wewe ni mwadilifu na kwamba mbegu ya uadilifu iko ndani yako kama karama kutoka kwa Mungu? Basi nataka kila mtu aseme ninayo. Na hilo ndilo jambo tunalopaswa kujua kwamba tunayo. Tuna kila kitu tunachohitaji. Tumejaa kila kitu tunachohitaji na kinatoka kutoka ndani kabisa ya nafsi yetu na kujidhihirisha kwa nje, mahali ambapo kila mtu anaweza kukiona. Hii ni siku yenye furaha, furaha, furaha. Sawa. Tunapendwa. Wow. Watu wengi sana wanahitaji sana kusikia hivyo, na si kusikia tu, bali pia waamini. Nimesema mara kadhaa katika kongamano hili kwamba Mungu hawezi kukupenda zaidi ya jinsi anavyokupenda wakati huu. Huenda unafikiria, kwa sababu unaona wakati mwingine sisi hufikiri tukiwa bora zaidi basi Mungu atatupenda zaidi. Mungu hatupendi eti kwa sababu ya kile tunachofanya, anatupenda kwa sababu yeye ni upendo. Mungu ni upendo na anatupenda na upendo unaodumu milele. Upendo usio na dosari na usio na masharti na hauwezi kununuliwa. Je, niwaambie kitu leo? Mungu hawezi kununuliwa, huwezi kumnunua kwa matendo yako mema. Amen. Neema yake ni ya bure. Mungu anatupenda si kwa sababu tunastahili kupendwa, bali kwa sababu hawezi kujizuia kutupenda. Hivyo ndivyo alivyo. Basi hata kama unatatizika sana kuelewa jinsi Mungu anavyoweza kukupenda, pokea tu upendo wake na uache upendo huo uanze kuponya majeraha yaliyo katika maisha yako. Unajua, kama mnavyojua, nilidhulumiwa kimapenzi na babangu. Najua unajua hivyo kama wewe utazama kipindi changu katika runinga. Na dhuluma hiyo iliendelea kwa miaka mingi, na huwa naizungumzia sana kwa sababu ilisababisha majeraha mengi maishani mwangu ambayo yalihitaji kuponywa. Watoto wanastahili kupendwa, kutunzwa, wawe na furaha na wacheze na walelewe vizuri. Mimi sikupata vitu hivyo. Watu waliosema wananipenda walinitelekeza na kunidhulumu. Babangu alikuwa na hasira kali. Kila nilipokosa kufanya kila alichotaka nifanye, alikasirika. Hungeweza kujua kila alichotarajia kutoka kwako siku baada ya siku. Kwa hivyo, hata kama ungefikiri unajua Jumanne, yote angebadilika Jumatano. Na ilikuwa ni kana kwamba kwa miaka mingi lengo langu lilikuwa ni kujaribu kumwelewa ili nisije nikamfanya akasirike, kwa sababu akikasirika hungeweza kujua kila anachoweza kufanya.
Wakati mwingine angempiga mamangu au apige kelele kwa hasira, hungeweza kujua kile atakachofanya. Basi nilipofikia takriban miaka 15 ya kuishi katika hali hiyo, nilikuwa hali mbaya. Kisha nikiwa na miaka 18 niliolewa na jamaa wa kwanza niliyekutana naye, kwa sababu nilifikiri kwamba kwa vile nilikuwa nimedhulumiwa hakuna mtu atakayenitaka. Unajua, sikujua upendo ni nini, sikuwa nimeonyesha upendo wowote. Kwa hivyo niliolewa na mwanamume wa kwanza aliyejitokeza, na alikuwa kichaa kabisa. Na unajua, huwa anasema hivi kila mara. Mara nyingi watu walioumizwa na wenye dhiki kwa sababu wamefika mwisho hufunga ndoa na watu wengine wenye dhiki kama hao. Jamani, tunapaswa kuwa waangalifu kuhusu kufanya maamuzi eti kwa sababu tumefika mwisho. Unajua, afadhali uwe peke yako badala ya kuingia katika ndoa na mtu ambaye hakufai. Niamini nikikwambia hivyo. Amen. Basi kwa miaka 5 nilikuwa nimeolewa na mtu huyo, na aliniacha peke yangu mara kadhaa. Angeniacha katika majimbo mengine na ilinibidi nipigie mtu simu nyumbani ili anisaidie kwa pesa. Aliwahi kuniacha nchini Mexico, aliniacha mjini California. Mimi huyu hapa nina miaka 18 na tayari nimepitia mambo magumu sana, kisha najipatia dhiki tena kwa miaka mingine 5 eti kwa sababu ya upendo. Alichoka na kuwa peke yake na akaanza kurudi nyumbani usiku wa manane, kisha anasema, "Oh, nisamehe, nakupenda." Na nilikuwa mpumbavu ya kiasi cha kuweza kumwamini kila alipofanya hivyo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na hamu kubwa ya kupendwa. Ikiwa kuna kitu chochote tunachotaka na tunachohitaji ni upendo. Na si upendo duni wa kidunia, bali upendo unaosema na kupenda jinsi ulivyo. Hiyo haimaanishi kwamba hauhitaji kubadilika. Unajua, mojawapo ya sifa nzuri zaidi kuhusu mume wangu ni kwamba yeye huniacha niwe jinsi nilivyo. Na wakati mwingine siwi mzuri sana kama wakati mwingine. Na huwa nazungumza sana tena kwa hasira, nina moto kidogo ndani yangu, na yeye husema hiyo ndio maana alinioa, anapenda huo moto wangu, kwa hivyo nampa na anaifurahia. Lakini ni wangapi kati yenu wamechoshwa na kujaribu kuwa kama vile watu wengine wanavyotaka muwe, kisha hata ukiwa hivyo watu hawatosheki? Lakini Mungu hayuko hivyo. Anakupenda. Anapenda hiyo miguu yako mikubwa. Anapenda huo mwanya katika meno yako. Anapenda kila kitu juu yako, kila kitu juu yako. Vitu ambavyo watu wengine wanafikiria ni kasoro, yeye anaona ni maridadi. Amen. Waefeso 3:17 na 18. Na unaona jambo ni hili, kadri unavyozidi kujua kwamba Mungu anakupenda, ndivyo utakavyozidi kushangaa, na hiyo itakufanya utake kubadilika zaidi kushinda kitu chochote kingine kinavyoweza kukufanya utake kubadilika. Kujua kwamba Mungu anakupenda. Biblia inasema upendo wa Kristo watubidisha. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ni upendo wa Mungu ndio unaotufanya tuwajibike ili tusifanye maamuzi mabaya ambayo tunajua yanaweza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Acha niwaambie kitu, kwa kuwa nampenda Yesu huwa anafanya mambo mengi ambayo singefikiria ningeweza kuyafanya. Amen. Huwa navumilia watu ambao singefikiria naweza kuwavumilia. Na sifanyi hivyo eti kwa sababu nataka, sifanyi hivyo kwa sababu nafurahia, eti kwa sababu napenda, sifanyi hivyo kwa sababu watu hawa wanastahili kuvumiliwa. Nafanya hivyo kwa sababu nampenda Yesu, na nampenda kwa sababu yeye alinipenda kwanza. Nilitumia mwaka mmoja, si siku moja au mbili au wiki moja, nilitumia mwaka mmoja kusoma, kutafakari na kukiri kwamba Mungu ananipenda. Mwaka mmoja. Na acha niwaambie kitu, ikiwa hujapata ufunuo huo, basi ni bora uachane na mambo mengine yote ili upate ufunuo huo. Huhitaji kusoma kitu chochote kingine. Unahitaji kuchambua, kuzingatia na kusoma kila kitu unachoweza kupata kuhusu jinsi ambavyo Mungu anakupenda kwa njia kubwa. Na kamwe hatachoshwa nawe, kamwe hatachoshwa nawe. Mungu hakukasirikii kila unapofanya makosa. Amen. Katika Waefeso 3, acha nitafute hapa ndani.
Inasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Unaona, ni sharti ufahamu kwamba kila kitu tunachozungumzia leo kinakuja kwa imani. Huwezi kukipata bila kuamini. Ndio maana Alhamisi usiku tulianza kwa kusema thubutu kuamini. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, afanye mioyo yenu iwe nyumba yake na aishi milele humo ndani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo. Tunaweza kuujua upendo wa Mungu. Unaweza kujifunza kutambua kwamba huyo ni Mungu ananionyesha upendo. Mungu ndiye amenitendea jambo hilo. Hiyo ni ishara kutoka kwa Mungu. Huyo ni Mungu ananiambia kwamba ananiona na ananipenda. Na mimi kusema ukweli, nilimwambia Mungu hivi leo asubuhi. Nilisema, nitafanya kazi kwa bidii kadri unavyotaka nifanye kwa muda unaotaka, lakini kitu kimoja ambacho siwezi kuishi bila kuwa nacho ni uwepo wako, na ni lazima nikuone ukijidhihirisha maishani mwangu. Sifanyi mzaha. Ikiwa siwezi kuwa na hiyo, basi afadhali nikate tamaa, kwa sababu hicho ndicho chakula changu. Na sehemu kubwa ya vitu vinavyonisisimua zaidi, ingawa napenda Mungu atekeleze mambo makuu maishani mwangu, ni vitu vidogo vidogo ambavyo mtu mwingine hawezi kuvielewa. Huenda watu wengine hawatavielewa kabisa, lakini Mungu anajua kwamba vitu hivyo ni muhimu kwangu. Na hakuna kitu ninachopenda zaidi kama kujua kwamba Mungu ananishughulikia. Hiyo ndiyo tofauti kati ya kuwa na uhusiano na kufuata dini. Kufuata dini kunahusiana na kung'ang'ana na kujaribu na kushindwa na kuhukumika, kujaribu kufanya kile kilicho sahihi, kujaribu na kujaribu kufanya kile kilicho sahihi. Lakini uhusiano unakuonyesha upendo, kisha unakuongoza kufanya kile kilicho sahihi kupitia nguvu ya Mungu, neema yake na rehema yake. Amen. Jua upendo wa Mungu. Kuna kitu nilichoanza kufanya miaka mingi iliyopita na bado nakifanya, na huenda kikakufaidi ukikifanya. Nilianza kuandika mambo ambayo Mungu amenifanyia katika daftari, mambo madogo na makubwa. Na nakwambia, wakati mwingine ukikosa kuzingatia vilivyo yale yanayoendelea maishani mwako na uanze kuhisi kufa moyo na kujisikitikia, unaweza kuchukua daftari yako na unaweza kuisoma na useme, ah, ndiyo naweza kumbuka hiyo. Ah, nakumbuka hiyo. Unajua, kukumbuka vitu hujenga imani yako. Na ni wangapi kati yenu wanaweza kukumbuka wakati huu kitu kikubwa ambacho Mungu alikutendea? Sawa. Na ni wangapi kati yenu wanaweza kukumbuka kitu kidogo ambacho Mungu aliwatendea? Huu hapa mfano. Kuna msichana aliyeketi hapa katika mstari wa mbele leo asubuhi, jina lake ni Grace, na jana bila kupanga tulikutana ndani ya mkahawa fulani hapa mjini. Sasa unaona, sidhani kwamba mambo ya Mungu hutendeka kwa bahati nasibu tu. Nafikiri Mungu alitaka msichana huyo awe hapo pamoja nami kwa sababu ilikuwa muhimu sana kwake kuweza kuzungumza nami. Basi aliponiona machozi yalianza kumdondoka na alisema, nimekuwa nikikusikiliza tangu nikiwa na miaka 12. Basi tulizungumza kidogo, kisha alienda nje na mamake ambaye yuko pamoja naye hapa alimrudisha ndani, na mamake alisema, nataka uelewe hadithi hii. Alisema Grace alipokuwa na miaka 12 alikuwa na tatizo la kuwa na wasiwasi mwingi na hofu kiasi kwamba ilibidi alazwe hospitalini. Dawa alizopewa hazikuwa zinamsaidia, ushauri wa wataalamu haukuweza kumsaidia, matibabu aliyokuwa anapewa hayakumsaidia. Ulianza kuniona kwenye runinga au ulianza kunisikiliza katika CD? Ilikuwa nini hasa? Niambie. Alianza kutazama kipindi cha runinga na kikaanza kumsaidia. Nina uhakika kwamba mojawapo ya mambo ambayo yamkini yalikusaidia ni kile ninachozungumzia leo, kujua kwamba unapendwa na umekubaliwa bila masharti, kwa sababu kutojua jambo hilo ndio hutufanya tujipate tuna matatizo kama hayo. Kujaribu kuwa kitu ambacho hatukifahamu ili tuweze kupata kitu fulani kutoka kwa mtu, na yamkini hata hatutapata kitu hicho. Mmenisikia? Wangapi kati yenu mmechoka kujaribu kuwa kitu ambacho hamkielewi ili muweze kupata kitu kutoka kwa mtu fulani ambaye yamkini hatawapa kitu hicho? Na ikiwa nakupatia kitu hicho kwa sababu umekifanyia kazi na unamfurahisha kila wakati, basi itakubidi uendelee kumfurahisha maisha yako yote.
ili uendelee kupata kitu hicho. Basi msichana huyu alisema kitu ambacho kilinibariki sana. Alisema, nilikuwa nakutazama mara 3 kwa siku. Na alisema, kwa mwaka mmoja nilikutazama mara 3 kwa siku, na neno ulilohubiri likawa dawa yangu. Jambo zuri hilo, sivyo? Na mamake alisema kwamba aliponywa kabisa na neno la Mungu. Na sasa na miaka 18 na anaelekea kuwa na maisha mazuri. Sasa Grace, najua watu wote wanataka kukuona na itabidi usimame na uangalie. Usione haya. Hebu ona jinsi alivyo mrembo. Unaona? Huyo alikuwa ni Mungu. Iliwezekanaje kwamba tulikutana katika mkahawa huo mmoja? Uwezekano ulikuwa mdogo sana. Lakini Mungu alimtendea na Mungu alinitendea kwa sababu nahitaji kusikia shuhuda kama hizo ili niweze kuendelea na kazi hii. Amen.